Kule kuanzia saa 3 asubuhi, ni saa 3 usiku.
Eh.
Kwa Mtoro kuanzia saa 3 asubuhi tungojea.
Naam.
Saa 3 asubuhi tungojea. Tukifika saa 11.
Naam.
Na kitu ambacho kwamba kimetufurahisha kule kwa Mtoro, mwanzo sisi ni mwanzo kwenda pale.
Ndio mara kwanza. Naam.
Sisi hatuwajui wala wao hatujui.
Naam.
Ndio mwanzo, lakini zile nyoyo ile smaku ikavuta mpaka tukafika, na tukaona watu wazuri, watu makarimu, na tukaona wanafunzi wengi sana, wazee wengi, wanawake, wanaume, na takriban madrasa karibu 11 zinahudhuria.
Naam. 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 La ilaha.
Madrasa 11 za vijijini vyote vilivyoko jirani wakahudhuria pamoja na walimu.
Naam. Naam.
Na lengo lao kubwa kutualika kote, wakasema sisi tunataka dua tu, sisi tunataka dua.
La ilaha illallah. Naam.
Wataka dua ipi ipi? Wakasema mwanzo tutakamuombea watoto wetu wapate elimu, watoto wetu wasome.
Naam.
Hiyo ndio dua ya kwanza. Haya, dua pili, ombea mji wetu wote, Mungu ape amani, mivua, tuondoshe shari, maradhi. Hiyo ndio dua ya pili. Dua ya tatu yataka tuombee viongozi wote, viongozi wetu wote, maimamu, maustadhi, wenyekiti, nani, dua yani zote dua mbalimbali, sio dua moja.
Naam. Naam.
Ukiangalia katika mtandao utaona.
Naam.
Haya, dua nyingine naombea atakatoa rehemu waliokufa wote, warehemu waliokufa wote.
La ilaha illallah. Naam.
Haya, tukawarehemu. Ule ustadhi akasema mimi nakumbuka dua moja bwana, haikupanga taratibu, lakini takatuombee wanawake pia na watoto, wanawake wapate waume na waume wapate.
Naam.
Naam.
Na kwa bahati nzuri dua ikakabuli.
Ya Allah.
Hapa kuna bwana harusi wawili wako hapa, wale tukwenda nao wale sasema pale pale, kun fayakun, kun fayakun.
Lo. Eh.
Tumaza dua tu wakafuatwa, hasi kwa tayari kuolewa.
No.
Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
صلى صلى محمد.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo ile dua ikakabuli. Mimi naomba dua sikufuatwa, lakini hawa waliotikiamini ndio wafuatwa.
Naam.
Maana wale walioambiwa walitikiamini kwa nguvu, wajua.
Eh. Naam.
Maana wajua kuhusu mikono, tueleza habari ya dua kuhusu mkono. Nikamwambia kuna bwana mmoja akaniuliza swala, shekhe, ukisoma dua yataka mkono uambatishe hivi ama ataka ufanye hivi mkono?
Eh. Eh.
Suna ni ipi na bora ni ipi?
Eh.
Nikamwambia sasa wewe ukifanya mkono hivi utapata kitu kidogo, wewe ukifanya hivi utapata kitu kingi.
La ilaha.
Ndio kama Mtume kwamba dua ufanye hivi mpaka kaonekana huko.
Naam.
Atakuwa basi hawa jamaa bwana harusi alinua hivi hapa.
Naam.
Basi alhamdulillah tukenda kwa salama, tunajua ni rough road na tumekwenda na alhamdulillah tumerudi kwa wakati.
Naam.
Wao kule wamefurahika na nyinyi bila shaka maana tumefanya dua, tumetabaruku kwa ustadhi hapa, na sasa tuko tena hapa tutakwenda zetu kwetu kwa babayo kule pia tabaruku tulale.
Alhamdulillah. Naam.
Sasa tuko wageni wa mheshimiwa amekuja kuchukua kutoka Dodoma.
Naam.
Sasa tuko katika hiyo, tumemkimbia kidogo, lakini
La ilaha illallah.
kwa hivyo mradhi mmetusamehe.
Naam. Sana tuna furaha.
Mashaallah. Kwa hiyo kule tukaeleza masala ya dua na kila kitu na faida za dua, alhamdulillah. Maana umetuita kwa dua, tukaelezea dua.
Naam.
Kwa sisi upenda pale mahali tukaenda tueleze lile lililoko pale.
Naam.
Kwa wao ni dua na sisi tukaweza maudhui ya dua na faida ya dua mpaka mwisho, alhamdulillah. Na wakaomba tena twende. Ndio mzee wetu hapa kiongozi ambaye ndo anaongoza safari za chemba zote ziko chini yake Sheikh Khalifa. Sema si mwakani yataka watu wa kule tuwapangie ratiba kamili, watu wa kwa Mtoro kule inshallah taala. Sasa leo siku zote naja hapa, lakini kwa sijajua jina la msikiti na madrasa, lakini leo kitamale naona masjid fi sabilillah, madrasa tu fi sabilillah.
Naam.
Basi kasema hii ndio itakuwa mada yangu hapa.
La ilaha.
Mada yangu ya leo itakuwa madrasa tu fi sabilillah na masjidu. Bala sisi hatujachoka.
La.
Wajua mzee wetu atufundisha, baba yetu Imam Hadhi Muhammad Sheikh Said bin asema kuchoka ni mawazo. Kuchoka ni ukiwaza umechoka utakuwa umechoka.
Mawazo.
Ukiwaza kwa kuchoka basi ukuchoka. Waza tu. Sule mmoja Aliulizwa, mbona umechoka? Ati amechoka kula. Kula uchokesha jamaa. Kwa kiasi amechoka, umechoka. Wala sisi hatuwezi kuchoka katika jambo la kheri, sisi tumeajiria haya.
Ala.
Sasa tutachokaje na sisi tumejambo?
Naam.
Kama utapumzika basi hatungelikuja.
Eh, kweli.
Tumekubali kufuata kote na bado mzunguko ni mrefu.
Naam. Naam.
Maana sisi sasa tushamaliza wiki moja. Kuanzia kutoka Tanga mpaka kuja huku, Tanga, Morogoro, Kilosa, Kilongelo huko, Kibaigwa, Dodoma, Manyoni.
Alhamdulillah.
Sasa tumekuja tena hivi hivi tena, tuna tena karibu wiki tatu inshallah tuko katika Tanzania.
Naam.
Chemba na vijiji vyake, Kondoa na vijiji vyake, Manyara na vijiji vyake. Inshallah mpaka tarehe 25 itakuwa tumemaliza msafara wetu, tumemaliza Babati kwa Sheikh wa mkoa Sheikh Adidi katika mada ya Islamia, yani katika Maadul Hayat, katika kusherekea hafla ya ilmu.
Naam.
Na yote ni mahaba. Mahaba ndio tuvuta.
Naam.
Kama mpaka sasa tuwaza huku kwa mtoro tulikuwaje tukienda kule sisi? Wao wametujua vipi? Hawatujui hata hajatuona.
Ni kweli.
Wamesikia tu basi.
Naam.
Na kuanzia mwezi mzima waturai, njooni njooni. Basi tukaona tuwaridhishe, alhamdulillah wamefurahi na sisi wenyewe pia tumefurahi.
Naam. Naam.
Na pia tumshukuru sana mheshimiwa wetu ambaye mheshimiwa kwa juhudi yake na kazi yake kutufuatia, kutupokea, kuwa na hamu. Yeye njia mzima kupiga simu tu kila dakika, mko wapi, mmefika wapi, mshafika. Akautupa tabu mija tu juu sasa. Ubidi tuko na nyumba ina taa na mabamba, kuna area ya simu, kuna makorongwe, basi kani hivyo sasa tena.
Naam, naam, naam.
Na Kubungo.
Ubungo.
Ubidi tusimame tu na Kubungo. Kubungo ni eh?
Ubungo. Nakumbuka kijiji. Ubungo.
Vijiji. Lakini alhamdulillah tumekwenda salama na tumerudi salama na tumeona ndugu zetu wapenzi wetu ambao wako hapa. Japo mamama hapa walikuwa na mashtaka, wasema nyinyi mmesomea maji, mmechukua nyinyi wanaume, sisi maji yetu yako wapi?
La ilaha illallah.
Kama basi tukirudi mtatupa ndoo yenu tuwasomee maji yenu inshallah taala. Kwa mada yetu tutaizungumza sabilillah. Mwanzo kilima cha sabili katika Qur'ani kimetumika mara ngapi? Sabili katika Qur'ani imetumika mara 175. Ukiangalia katika mswahafu utaona kilima cha sabili ni 175 katika mswahafu mzima. Yaani kimetajwa sana kilima kutaja sabili mara 175 ni sana. Na imetajwa kila upande. Imetajwa katika swala, imetajwa katika jihadi, imetajwa katika hija, imetajwa katika uongofu, imetajwa katika kheri. Na ndio inavyotakikana sabilillah. Mwenyezi Mungu ukiangalia katika Qur'ani hatuelezi zote, taweza baadhi tu. Wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwat, usidhanie wale waliokufa katika njia. Maana sabili ni njia.
Naam.
Yaani usidhanie wale ambao kwamba usidhanie wale wamekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kuna njia ya Mwenyezi Mungu. Utaona aya nyingine kwambia alladhina amanu, wale ambao kwamba walioamini, wahajaru, wakagura, wakahama, wajahadu fi sabilillah, wakapigana jihadi katika kutetea dini ya Mwenyezi Mungu. Adhamu darajatan inda Allah, yani wana daraja kubwa, wana cheo kwa Mwenyezi Mungu. Wa ulaika humul faizun, hao ndio wenye nini? Wenye kufaulu, wenye kupasi. Hiyo zote katika aya inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Sabili kule sabilillah, huku sabilihi, njia yake Mwenyezi Mungu. Sasa hapa katika sabilillah kuna kitu, kuna mudhafu moja imeondoshwa. Hii ni sabilillah, ni mudhafu ya pili, lakini hakutajwa katika Qur'ani, hakutajwa mudhafu moja. Hakuna yale sema fi tariki sabilillah, hakuna, au fi ilmi sabilillah, hakuna, fi sabilillah. Sasa pale katika fi na pale katika sabili, katikati pale kadiria utakayo. Ukisoma katika balagha, katika ilmu maani, wa hudhifa bitamim, kuna zitu huondoshwa kwa sababu ya kuondoshwa ili kiwe ni kingi. Leo kitatajwa kitakuwa ni kidogo.
Naam.
Leo baada fi ikatoa kitu kingine, sasa hivi ngo sabila ndogo sana.
Vile imeondoshwa ndio imekuwa nyingi. Mfano, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna, je, sema, je walingana wale ambao kwamba wenye kujua na wale ambao kwamba wasiojua. Sasa angalia, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna, hii ni ya'lamuna, maana tunazungumza na walimu hapa. Ya'lamuna hii ni fi'li, na fi'li yataka fa'il, yataka na mafulu. Ukisema alima Muhammadul ilma, amejua Muhammad elimu, kwa hivyo alima ni fi'li, Muhammad fa'il, ilma ni maf'ul. Sasa hapa kul hal yastawi alladhina ya'lamuna, ile ya'lamuna ni fi'li na fa'il, maf'ul ni sasa maf'ul ukadiria utakayo. Yani je, walingana ambao kwamba wanaojua nini? Mwenyezi Mungu kama alitaja kitu, ingekuwa zingine watu wengine wajua zaidi. Mfano Mwenyezi Mungu akisema kul hal yastawi alladhina ya'lamuna la ilma walladhina, je walingana ambao kwamba wajuao elimu na wasiojua elimu? Ingelikuwa sasa, je ingekuwa watu wote walingana, makanka ingekuwa wote wajua moja, yani walingana makanka wajuana, wasiojua makanka wajua, yani ingekuwa vitu zote za watu wote. Kul, sema, hal yastawi alladhina, je walingana ambao kwamba ya'lamuna wajua, walladhina ambao kwamba la ya'lamuna wajui, yani walinganao. Sasa ya'lamuna ni zitu zote. Je, walingana wajua kupeleka gari na wasiojua kupeleka gari hawajui. Walingana wajua kulima na wasiojua kulima hawajui. Walingana makanka na wasiojua makanka hawajui, hawalingani eh? Wajua walingana wenye kushona na wasioshona hawalingani. Yani hii ni kuondoshwa, imekuondoa kila kitu, kwa sababu ni alamuna ni katika sarfa, tumetoka katika balagha, katika sarfa hii ni alamuna ni katika fi'l mutaaddi. Kuna fi'l mutaaddi na fi'l lazim. Mutaaddi maana yataka mafuulu, lazim haitaki mafuulu. Sasa kusema mfano dharaba, shariba, akala, alima zote zataka mafuulu, lakini nyingine hazitaki mafuulu, kama mfano kharaja, dhahaba, masha, hizi hazitaki mafuulu. Dhahaba Muhammadun ila suki, kharaja Muhammadu min albaiti, hakuna mafuulu. Lakini ukisema shariba lazima useme shariba Muhammadun maa. Ukisema akala, akala Muhammadu tuama. Kwa hizi hili yataka mafulu, lakini imeondosha mafulu kwa sababu ya tamim. Na hii ni fi sabilillah, maana imeondoshwa mudhafu, ikabakishwa mudhafu ilayhi, na mudhafu ilayhi ndio fi sabilillah. Sabili nini? Njia. Sasa angalia ajabu ya Qur'ani, sabili ni mufrad, tena kilima cha sabili kilugha yudhakaru wa yuannath, yani sabili waweza kusema kwa dhamiri ya kike na kiume. Kiarabu kuna dhamiri ya kiume na kike. Tunasema waweza kusema hadha sabil na hadhihi sabil ni sawa. Wasema dhalika sabil na tilka sabil, yani inatumika kwa, unajua Kiarabu kuna za kiume na kike. Mwanamume utasema hadha rajulun, lakini mwanamke utasema nini? Hadhihi imraatun. Ndivyo jamaa eh? Au tumepanda juu tushuke? Haya, sasa tutashuka tu haya. Dhalika rajulun ndio maana unasema nini? Tilka. Lakini sabil, hadha sabil, hadhi sabil, dhalika sabil, tilka sabil. Kwa hivyo tumie kwa dhamiri zote mbili, kiume na kike. Sasa ajabu ingine, sabili ikiwa jami si mzuri, ikiwa jami si mzuri, maana subul. Jami siku nyingi kuna subul, kuna asbila, kuna subul. Sasa angalia Mwenyezi Mungu, Mtume wakati mmoja alitaka kuwafahamisha watu sabili, na sisi tuwafahamisha sabili, njia Mwenyezi Mungu ni ipi? Mtume alichukua kigongo akachora kwenye mchanga, mchanga kama huo, mahali safi, akachora mstari moja kwa moja. Baada ya kuchora mstari moja kwa moja, kisha upande wa kulia akatia vistari tele, kisha na upande wa kushoto akatia vistari tele. Wow. Akasema sahaba, mwajua ni masahaba ambaye hatujui. Asa sasa ni moja kwa moja ndio njia ya Mungu, lakini hizi zidogo zidogo hizi njia za shetani. Mupo hizi kona kona, kwa mtu ana kona kona nyingi basi matata, tahadhari naye. Kuna mtu ana kona nyingi, tahadhari naye, ana njia za shetani huko. Kwa Mtume akasema hizi stari zidogo zidogo hizi ndio za shetani, Maana shetani ana njia nyingi. Sasa akasemaje Mwenyezi Mungu? Mtume akasomea haya, wa hadhi sirati mustaqima, hii ni ndio njia yangu, fanya nini? Iliyolingana. Wala tattabi'u subula, wala msifuate nini? Subul ndio jamu ya sabili, jamu taksiri. Subul, msifuateni njia nyingi. Fatafaraka bikum, akaipa pale kwenye mufrad, fatafaraka bikum an sabili. Msifuateni njia nyingi mkakosa ile njia moja, mtakaa mtakwenda mahali nenda moja kwa moja, usinge kona kona, fuata njia moja kwa moja. Kwa hiyo ikaonyesha kwa subul hazifai. Unajua ndio katika ajabu ya Qur'ani. Qur'ani ni ajabu sana. Ukiangalia kama nuru. Nuru katika Qur'ani haina jami. Katika Qur'ani ziko na aya imetoa anwar kama hivyo moja. Ni mufrad tu, nuru tu, kwa sababu nuru zote moja, nuru zote ingia mahali pamoja. Lakini angalia dhulumat katika Qur'ani hakuna mufrad. Hakuna dhulma katika Qur'ani. Dhulumat, dhulumat. Jami. Nur haina jami. Na ile dhulumati haina mufrada. Hii ni imeondoshwa jami na yani dhulumat hakuna dhulmatun, hakuna. Na nur hakuna anwar. Hii ni imekosesha jami, hii ni imekosesha nini? Sasa kwa nini? Kwa sababu upotevu ni mwingi, ndio dhulumat. Lakini nuru ni moja tu. Nuru utakao kushika ni moja tu. Ukishika Mwenyezi Mungu, Allah nuru samad, moja. Ukishika Mtume, kajakum min Allah nuru. Ukishika Qur'an, wanzana lakum nura. Ukishika Uislamu nuru. Yani nuru ni moja, lakini giza ni nyingi sana. Kwa hiyo sabili ni kitu ambacho kwamba njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa nataka kujua fi sabilillah. Angalia tawala wa tablighi msemaje? Al-khuruju fi sabilillah. Maana sio lugha ndio kwenye jihadi wale, nenda vijijini kufanya dawa. Sasa sabilillah ndio kupigana watu wa tablighi kupigana. Ni sabilillah ni katika dawa. Yaani ndio kufanya dawa. Maana ile fi sabilillah fi kisha sasa pale tia utakayo. Tia fi khairi sabilillah, fi huda sabilillah, fi jannati sabilillah, namna hiyo, fi zote katika uongofu, katika khairi, katika nuru, katika baraka, yani fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu anasema walladhina hajaru wajahadu, alladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah a'dhamu indallahi daraja, yani daraja kubwa, wa ulaika humul faizun. Sasa nataka kujua sabilillah nini? Sabilillah ukijenga msikiti ni sabilillah, ukisaidia maskini sabilillah, ukijenga madrasa sabilillah, ukisaidia mayatima sabilillah, ukaweka maji watu wakana sabilillah, ukafua kisima sabilillah, ukapitisha mto sabilillah, ukaweka mswafu msikitini sabilillah, ukatoa juzu sabilillah, ukamlipa mwalimu mshahara sabilillah. Yaani kila jambo la khairi cha sabilillah. Ukaweka hadhara mtume sabilillah, ukaulipa taa ya msikiti sabilillah, ukasaidia watu kubeba mzigo sabilillah. Ndio Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum anfusikum. Wajua sabilillahi si lazima kutoa, na wewe pia sabilillahi mupo, sio paka utoe. Maana sio kama utoe wala wengine sema sabilillahi paka uende katika vita. Waweza ukafanya sabilillahi bila kwenda katika vita. Yani hal adullukum ala tijaratin, yes, yadulishiji katika biashara kwa tuminuna billahi, mumamini Mwenyezi Mungu wa rasulihi na mtume, watujahiduna, mujipinde fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, biamwalikum anfusikum, yani mutoe na nafsi. Sasa wale wanaona sisi tuna katika sabilillah, mbona hamutoe ulipo nyinyi? Hajatoka sabilillah. Sharia sabilillah, toa kisha ndio uende, sio pewe kisha uende. Takuwa wewe huendi kwa sababu ya sabilillah, uende kwa sababu umepewa. Maana alikuwa mshahara. Takuwa hajatoka sabilillah, udanganya watu tu. Kama taka sabilillah ungetoka bure tu, unajua kwa tena si bure tu shekhe, na kutoa pia. Yani utoe bwana mimi, maana mtu ametoka kwa nafsi yake na mali yake na kipando chake, ndio sabilillah. Tumina billahi wa rasuli watujahiduna fi sabili bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamun. Hilo ndio bora. Sasa katika njia zote tulitaja, Hizo sabilillah ya elimu, yani hata mwanafunzi pia ni katika sabilillah. Wewe ukatoka hapa Babayu, ukaenda Dodoma, ukaenda Kenya, ukaenda Tanga, ukaenda Dar es Salaam, ukaenda Kondoa, ukaenda kokote, ukaenda Babati, ukaenda kusoma wewe ni sabilillah. Mtume asema man kharaja fi talabil ilmi fahuwa
Fi sabilillah.
mwenye kutoka kutafuta elimu katika nini? Njia ya Mwenyezi Mungu, hata yarjia, mpaka rudi Babayu. Sasa mwanafunzi yote akienda kusoma nje, kusoma dini sio dunia, huo kwa sabilillah, yani andika thawabu mpaka atakapokurudi. Akirudi basi. Sasa katika kule kutoka kwake sabilillah, lao Mungu akamletea mauti kule alipokuweko, basi atakuwa ni katika sabilillah, kwa sababu ametoka katika kusoma,
Sallallahu nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
atakuwa ni shahidi. Ndio wenyewe mautul ghurbati shahada. Mtume asema mtu kufa ugenini ni shahidi, kufa katika ugeni ni shahidi. Hasa yule ni mgeni kisha ni mwanafunzi, na yeye fi talabi man kharaja fi talabi alilmi fa fi sabila. Kwa hivyo wanafunzi, mkitoa wanafunzi wapeke wakasome, wako katika sabili la. Na ile sabili la si lazima utoke wewe, waweza kumwachia mtu. Mtume asemaje? Man jahaza ghazian faqad ghaza. Man jahaza ghazian. Wewe umealikwa hadhara mtume ya Maulidi, umealikwa dhikri. Ah bwana, mimi sijisikii vizuri. Ustadhi kwa wapi shekha? Chukua hichi. Chukua nauli kwenda kuna nenda kaniakilishe. Kaniombe dua pia atakuwa ni jahaza ghaza eh.
Naam.
Mpe kitu wewe, nenda wewe niakilishe. Mimi siwahi. Kama ustadhi mzee wetu akituambia katika mambo yatakafanya mawili ama ufanye moja.
Naam.
Yataka hudhur na ihdar.
Naam.
Yataka hudhur na ihdar. Yani mahali uhudhurie wewe. Ikiwa huwezi kuhudhuria basi fanya ihdar, uhudhurishe. Kuna kuhudhuria na kuhudhurisha. Kuhudhuria ni kuja mwenyewe, kuhudhurisha ni kumpa mtu. Ama bwana mpelekee tabaruku yangu. Kwa yeye mzee kwa kana yahdhuru wa yuhdhiru, kana yahdhuru wa yuhdhiru. Yeye alikuwa akihudhuria na kihudhurisha. Sasa mfano sisi tumekuja hapa ni hudhur, lakini wewe ukasaidia itakuwa hidhar. Sasa kama wewe huwezi kwenda manjahaza ghazi fakad ghaza, wewe huwezi kwenda katika jambo la kheri, mwambie mtu bwana chukua hii nenda, itakuwa ushafanya hidhar. Sasa katika sabilillah ni haji. Ni haji pia sabilillah. Mtu yote anayekwenda haji huwa amekwenda katika sabilillah, njia ya Mwenyezi Mungu. Na kule haji ni kuomba Mwenyezi Mungu. Kama tulivyosema kunyuma, tuelezea mambo ya haji hapa Manyoni, tukaenda kumwangalia mmoja sababu yetu alikuwa amekwenda hija, Sheikh Ramadhan Said Mbazi, mtu wa Tanga, mtu wa Lushoto. Basi tukasema mtu akitaka kwenda haji afanye mambo mawili. Mwanzo asome inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Salli wa sallim alayhi.
Kila siku silale mpaka usome hii inna Allah malaikatahu yusalluna ya ladha, kisha msali mtume kidogo. Hiyo ndio ya kwanza.
Naam.
Na ukitaka ile haraka basi amua siku zile karibu watu andikisha hija, kaa kikao baada alfajiri, ukae nyumbani umswalie mtume tu wewe, umswalie mtume mara 7,000.
Sallallahu sallam. La ilaha illa Allah.
Ukifika 7,000 basi utakwenda haji. Na ni mujarab, ni mtu amefanya huku huku kwenu, tena alifanya mtu kipofu, alikuwa haoni, atamani kwenda hija, akasema siku moja nimswalie yule, nitaka kwenda kumzuru mtume.
Allahumma salli. Naam. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Akakaa kikao, akaanza kuswalia mtume 7,000. Basi siku ile ile ikifika jioni amepiga simu, bwana lete pasipoti yako bwana, umepata safari.
Naam. Naam.
Wajua hija paka uitwe, kama kuitwa huende, hata ukana bilioni hata Tanzania yote kai yako, kama kuitwa huendi.
Naam. La win. Naam. Win.
Naam.
Na kama umeitwa huna hata hela moja utakwenda.
La ilaha illa Allah.
Atatokeza mtu tu, lete pasipoti yako, utakwenda. Sasa katika sabili la ni katika haji, yani sabili kila jambo ambalo kwamba litakutia peponi,
Naam.
kila jambo la kheri basi sabilillah. Kuswali sabilillah, kutoa zaka sabilillah, kufunga sabilillah. Ndio utaka angalia katika kitabu cha Al-Matjaru Rabi fi al-Amali Salih. Kuna kitabu chaitwa Al-Matjaru Rabi fi al-Amal, yani faida, biashara faida katika kufanya mambo mema. Sasa katika mambo kufanya mema ni haya katika sabilillah. Kwa hiyo sisi yataka tutolee wenyewe, twende tutolee kwa mali yetu, Tuitole katika sabilillah ni kufanya dawa. Wewe kufanya dawa, kufanya tablighi ni katika Mtume asema jahidul mushrikina biamwalikum wa anfusikum wa alsinatikum, yani kapambaneni na wale Waislamu kwa biamwali, mali, toeni mali, wa anfusikum, jitoleeni nyinyi, wa alsinatikum, na milimi yenu, kule kuzungumza pia sabilillah. Hata wewe uko hapa Babayu, ukaenda kwa watu ambao kwamba si Waislamu wako nyumbani, ukaenda ukafanya dawa pale, bwana jamaa nataka muslimu, njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nyinyi ukawasilimisha pia katika sabilillah. Sasa Mwenyezi Mungu utaonaje? Wa anfiqu fi sabilillah, na mtoe katika nini? Njia ya Mwenyezi Mungu. Angalia katika watu wa zaka, hizi zaka zina watu maalum wanapewa zaka, na kila mtu ambaye kwamba ni mkulima ajue zaka zina mpasi. Kila mkulima, kila anaye shamba la mahindi, la mtama, la mchele, la ngano, la dengu, wote wana zaka. Wengine hawana zaka, wana sadaka. Mwenye shamba la maharagwe, mwenye shamba la mbaazi, la zaituni, mafuta haya, mafuta zetu haya, lakini haya yana zaka. Ukiwa shamba la mahindi, ukiwa na shamba la mtama, ukiwa shamba la dengu, la ngano, lazima utoe zaka. Utatoa vipi? Unapopata magunia 6, yaani ukinopata kilo 660 hivi na kitu. Ukivuna mahindi baada ya kutoa vile viguguta, ukashakufika magunia 6, kila gunia ni kilo 100 na kitu hivi, kilo 110 na basi hapo lazima utoe zaka hapo. Hapo zaka. Je, utatoa vipi? Kila kilo 100 basi utakuwa ukitoa kilo 10, fama la biushri 10%. Kwa ukiwa na magunia 6 basi una kilo 60 wewe utatoa. Kilo 60 ukiwa na mahindi utatoa zaka. Sasa katika wale wenye kupewa zaka ndio hawatu wakwambia Mwenyezi Mungu ameyataja. Maana kuna mmoja swala, je, ustadhi, mimi zaka zangu naweza kujenga msikiti? Ufai kujenga msikiti. Naweza kujenga hospitali? Ufai kujenga hospitali, Naweza kujenga nyumba mayatima? Ufai kujenga mayatima. Naweza kumpa mshahara mwalimu? Ufai kumpa mshahara mwalimu. Sasa mwalimu jasho lake utakumpa mwalimu mpe. Sio mshahara bwana, hizi mwalimu zitakusaidia. Sasa katika hawa ndio utaona Mwenyezi Mungu asema inna masadaqatu, hakika si lingine ile sadaka. Hapa sadakati bi maana zaka. Unajua katika Qur'ani sadaka hutumia zaka, kama ile khudh min amwalihim sadaqa, kwamba khudh min amwali zaka, yani huwezi kuchukua kwa mtu sadaka, lakini mali zaka inatachukua. Khudh min amwalihim sadaqatan tuzakihim wa tutahhiruhum, utasafisha, maana zaka ni kusafisha. Sasa ni watu gani ambao kwamba wanaopewa zaka? Mwenyezi Mungu anasema inna masadaqatu lilfuqarai, wale mafukara, walmasakina, maskini. Kuna mtu aitwa fukara, kuna mtu aitwa maskini. Nani fukara maskini? Fukara ni mtu asiokuwa na kazi, ndio fukara. Miskini ni mtu ana kazi lakini mshahara mdogo. Inna masafukara wal masakini, maana yule maskini maana mshahara mdogo, yani masrufata atakutumia 50,000 yapata 10,000, 15, 20, huo ndo maskini. Walaamilina alaiha, na wale wenye kukusanya zaka wale pia wana fungu lao wapawa. Walaamilina alaiha, kisha walmuallafati qulubuhum, na wale wanaozozeshwa nyoyo zao, yani wale watu wanaosilimu. Ikiwa mtu amesilimu, Sayyidina Umar lakini akaifuta hukumu, asema muallafati qulubi bwana wakati wa Mtume, sasa kuna tena bwana watu wakivuta, yani naweza kumpa muallafa hajasilimu, naweza kumpa muallafa kasilimu. Mathalan hawa si Waislamu, lakini mimi nikiwapa zaka wataslimu, basi naweza kuwapa zaka. Hawa wamesilimu juzi juzi, nikiwapa zaka nitawatia imani, basi hapo utawapa zaka. Umeelewa nafikiri? Walmuallafati qulubihim. Kisha mwingine nani? Wa fi riqabi, na mtu mambo ameandikishwa mtumwa, yani mtu ni mtumwa zamani kulikuweko, sasa hakuna. Pengine mtumwa ameambia akitoa hela fulani basi atatoa shahuri, basi hiyo pia unaweza kumtolea. Zamani, siku hizi hakuna tena. Yani zamani kulikuwa na watumwa. Watumwa ni watu wanaotekwa katika vita ama ni watu wanaouzwa. Zamani ukisikia siku ya mnada, si nienda katika mnada mkana mbuzi, mkana kuku, mkana ng'ombe, ngambia. Basi zamani siku ya mnada hata binadamu wako pale wauzwa. Kabisa binadamu. Haya, aliyeuzwa ngapi utatoa mimi? Mimi 20, mimi 30, mimi 40.
Mpaka atakushukia wewe bwana. Haya, Khadija wauzwa. Watu wauzwa kabisa. Wala kutoa kufunga kamba kama nini eh? Ah. Yaani wako hivi hivi tu hao. Wauzwa.